CFAM TV, House of Prayer.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 21. Nataka nianze kusoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Ni mistari mingi, lakini nitajitahidi tu kwa sababu ya muda. Inasema ya kwamba mstari wa kwanza, na Mkanaani mfalme wa Aradi aliketi upande wa Negebu. Alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Atarimu. Basi akapigana na Israeli na watu kadhaa wakazaa miongoni mwao, akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikia sauti ya Israeli, akawatia Wakanani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo ikaitwa Horma. Mstari wa 4, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakanung'unika, wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapa hakuna chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka wa moto. Bwana akatuma nyoka za moto katikati ya watu, wakauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa mtu aliyeumwa na nyoka alipotazama nyoka yule wa shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamtazama Yesu? Tunamtazama Yesu kwa sababu yeye ndiye aliyetuokoa. Yesu ndiye ametulipia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuja kutulipia deni. Tulikuwa na deni kubwa, deni la dhambi, lakini kupitia Yesu tukalipiwa deni. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna deni tena na shetani, tulilipiwa deni. Yesu alikuja kulipa gharama. Aliacha enzi, akaacha utukufu, akaacha mamlaka, akaacha uzuri wa mbinguni kwa sababu ya mwanadamu mmoja, wewe na mimi, kuja kulipa deni. My God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumelipiwa deni. Mchana wa leo nataka kuzungumza huo ujumbe ambao nimeupa kichwa ya kwamba kumtazama Yesu. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi wameacha kumtazama Yesu. Ushindi wako unatoka kwa Yesu. Uzima wako unatoka kwa Yesu. Kama utaendelea kumtazama na kumwangalia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tumesoma historia ya wana wa Israeli. Tunaelewa historia ya wana wa Israeli vizuri tokea wakiwa kule Misri, jinsi walivyoonewa na adui, jinsi walivyoteswa, jinsi walivyokandamizwa. Na mahali tumesoma ni historia ndefu baada ya Mungu kuwatoa kule, kuwavusha katikati ya bahari kubwa, kuwaleta. Safari ilikuwa ndefu, ilikuwa ni safari ya ajabu, ilikuwa ni safari ya aina yake, ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa sio safari rahisi, ilikuwa ni safari ambayo imejaa majaribu, ilikuwa imejaa shida, safari ambayo ilikuwa imejaa dhiki. My God, mahali tumesoma Biblia inasema ya kwamba wakafika mahali katikati ya safari, lakini kwa sababu ya ule ugumu wa safari, kwa sababu ya zile changamoto na yale mambo ambayo wamekutana nayo makubwa, hawa wana wa Israeli ni wale ambao walivuka katikati ya bahari, bahari iligawanyika katikati, wakapita katikati. Walishuhudia majeshi ya Farao yakiangamia ndani ya bahari. My God, wakafika mahali kwa sababu ya ile safari kuwa ngumu, na Biblia inasema ya kwamba wakanung'unika, wakanung'unika mbele za Mungu, wakasahau kwamba huyu Mungu ndiye aliwavusha katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Wakasahau huyu Mungu ndio amewapa mana. Jesus, wakanung'unika. Wakanung'unika mbele za Mungu, wakanung'unika mbele za Musa mtumishi wa Mungu. Na walipokuwa wakinung'unika, kuna maneno ya hatari, maneno makali, maneno ya kuumiza, maneno ya watu ambao wamekata tamaa, maneno mabaya yalikuwa yanatoka ndani yao. Wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa Misri? Kwa nini umetulete hapa kuja kutuangamiza? Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu waliacha kumtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatari ya watu ambao wameacha kumtazama Yesu. Ukiacha kumtazama Yesu unakuwa mtu wa manunguniko. Tukiacha kumtazama Yesu, tunaanza kuonana madhaifu yetu. Tunaanza kuona ubaya wa askofu, ubaya wa mchungaji. Tunaanza kuona ubaya wa mama fulani. Why? Kwa sababu tumeacha kumtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio matokeo ya watu ambao wameacha kumtazama Yesu. Wakaacha kumtazama Yesu, wakaanza kunung'unika. Na Biblia inasema yale maneno, yale manung'uniko yalipofika juu, my God, Mungu akaachilia nyoka wa moto. Na Biblia inasema wale nyoka wakauma watu. Watu wakaumwa na nyoka. Watu wakafa kwa sababu ya kuumwa na wale nyoka wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Manung'uniko yanaleta majuto ndani ya watu. Wakanung'unika mbele za Mungu, wakasahau huyo Mungu ndiye Mungu aliyemlilia miaka 430 wakiwa katika utumwa. Na Mungu akatuma mkono akafanya jambo, akatuma mkono wa mtumishi wake Musa akawatoa kule. Wamesahau kwa sababu wameacha kumwangalia huyu Mungu. Kanisa, tunapaswa kumwangalia Yesu. Nazungumza na mtu mchana wa leo. Kuna watu wako hapa. Nataka nikumwambie mtu wa Mungu, endelea kumtazama Yesu. Wacha kuhamisha uso wako. Rudisha uso wako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Elekeza uso wako kwa Yesu. Wacha kwa vitu vingine, maana havitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale nyoka wa moto wakawauma, na watu wengi wakafa kwa sababu ya kuumwa na wale nyoka. Watu wengi wakafa kwa sababu ya ile sumu iliyokuwa ndani ya wale nyoka. Lakini baadaye wale watu wa Mungu wakarudi kwa Musa wakamwambia, tumetenda dhambi, tunaomba utuombee msamaha kwa Mungu. Mchana wa leo nataka nikwambie, Mungu tuliye naye ni Mungu wa neema, sio Mungu wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu mzuri, sio kama mimi. Inawezekana hatuongeleshani, inawezekana kuangalia vibaya, lakini Mungu wetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaomba msamaha na Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba na amweke juu, na mtu yeyote atakayemtazama, mtu yeyote atakayemwangalia atapona. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazame Yesu ili tupone, watu wa Mungu. Msaada wako uko ndani ya Yesu, hauko ndani ya biashara yako. Msaada wako hauko ndani ya mume wako. Msaada wako hauko ndani ya askofu na mchungaji, uko ndani ya Yesu, mtu wa Mungu. Tasoma kuanzia mstari wa 22. Mathayo mlango wa 14 kuanzia mstari wa 22 nasema ya kwamba mara akawalazimisha wanafunzi wake kupanda chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 8 ya usiku, Yesu akaenda akikiendea kwa miguu yake juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu Akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo, mstari wa 30, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama akipiga yowe, akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika mkono, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambazo tunaishi, tunahitaji kabisa, pamoja na changamoto tulizo nazo, pamoja na hali tulizo nazo, pamoja na mapito magumu ya maisha, tusitoe uso wetu kwa Yesu. Hata kama mtu atakukata shingo, endelea kumtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Petro hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya Petro, alikuwa na imani kali. Alikuwa ni mfano mzuri katikati ya wanafunzi wa Yesu. Alikuwa ni mtu ambaye ni very strong, alikuwa sio mtu wa mchezo. Alikuwa ni mtu ambaye anamaanisha sana katika huduma ya Yesu. Alikuwa ni moja ya nguzo ambazo Yesu alijivunia katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma tunamuona pale katikati ya bahari. Huu ni mfano mzuri watu wa Mungu wa kujifunza nao. Wakati Yesu anamwambia Petro kuja, Petro alipomwambia Yesu, kama ni wewe, kama ni wewe sio kivuli, kama ni wewe sio pepo, niamuru nikuje. Tunaona Petro anashuka chomboni na anachukua hatua ya imani akiwa anamtazama Yesu. Katikati ya maji anatembea na macho yake ameelekeza kwa Yesu, matumaini yake ameelekeza kwa Yesu, akijua hapa ndipo palipo na uponyaji hapa. Huyu mtu ambaye alikutana na mimi nikiwa navua samaki mazama. Neno linasema akaanza kupiga yowe akitafuta msaada. Jesus. Mchana wa leo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba hautazama. Hata mahali umefikia mchana wa leo, labda umefika mahali kama Petro pa kuzama, umefika mahali pa kufungiwa nyumba, lakini mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba usitoe uso wako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiogope, jipe moyo. Endelea kumtazama Yesu. Usiondoe uso wako kwa Yesu, maana hautaangamia, hautazama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba hautazama. Kama Petro hakuzama, hautazama hata wewe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ndani ya moyo wangu kuna watu wamefika mwisho, kuna watu wana hali ngumu. Hata kama usemi, hata kama uongei, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, endelea kumtazama Yesu mtu wa Mungu. Tazama Yesu mama yangu, endelea kumtazama Yesu mzee ulioko mahali hapa. Endelea kumtazama Yesu, maana hapo ndipo mahali ambapo kuna ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nisome andiko lingine moja la mwisho, alafu tuombe mchana wa leo. Tumwambie Mungu atusaidie.
Jesus Christ. Wewe ndiwe Tazama Yesu asubuhi ya leo. Tazama Bwana asubuhi ya leo.
Jesus.
Kila mmoja mlilie Bwana.
Rabashaka
Ikalalalalalalalalaza.
Itala katika jina la Yesu,
Ikalalazekalalalalala. Mlilie Bwana, mlilie Jehova asubuhi ya leo.
katika jina la Yesu.
Jesus.
My Father, my God, Ikandalabazaya, tunakutazama Mungu wetu,
Oh, yes Lord, Mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu usiyebadilika Bwana.
tunakutazama mchana wa leo.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe msaada wetu. Sema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kukamilisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema bado ya kwamba tujapigana vita hata kufikia mahali tukamwaga damu, lakini tuendelee kukaza mwendo.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame na miguu yako, mtu wa Mungu, mchana wa leo. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya ibada ya siku. Katika jina la Yesu.
Inua mikono wako mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila mmoja ulio huko, nyosha mikono wako mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu.
Kila mmoja wetu tunahitaji msaada wa Bwana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord Jehovah.
Mighty God.
Bwana ni asante.
Mungu muweza.
Asante kwa ajili ya kilio ya huyu mama. Mfalme, ninaleta mikononi mwako katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu amerudi kwako, mwana wa Mungu aliye hai. Amerudi maikorima rabasai sherebalabalaba. Bwana ninakuinua, Bwana ninakuabudu kwa ajili ya binti huyu, ninainua mbele zako ribasai. Oh yes, Lord. Bakarabas. Jesus, ninaweka mikononi mwako Bwana, naunganisha na mbingu asubuhi ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba wa mbinguni.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.